Tuna furaha kubwa kujumuika nanyi siku ya leo. Sisi TRA tuko kwenye wiki ya shukrani kwa mlipa kodi na leo ndio kilele chake, na activity ambayo tunafanya kwenye hii wiki, mbali na mambo mengine yote ya kodi, lakini ni kurudisha kwa jamii. Kwa nini tunarudisha kwa jamii? Kwanza kuwatia moyo ninyi ambayo mmechukua hilo jukumu, kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi, sio kila mtu anaweza akafanya. Unafanya kitu ambacho muda mwingine unafanya kwa matumaini, unakuwa na watoto zaidi ya 100, lakini wewe mwenyewe kujitathmini inawezekana huna uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo unatumaini kwamba utashikwa mkono. Kwa hiyo na sisi tumekuja kwanza kuwashika mkono, lakini kingine, hao watoto ni sehemu ya jamii. Hao watoto pia sisi ni walipa kodi wetu. Wakienda kununua kitu kule, kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye VAT akinunua amechangia VAT. Kwa hiyo sisi pia mbali na kwamba wako kwenu, lakini ni walipa kodi wetu. Lakini sisi nyinyi pia mnasaidia kuwalea. Wakilelewa kwenye mazingira mazuri, mmetuambia kuna wengine mmewasomesha, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Kwa hiyo kumbe kwenye hawa pia tutapata viongozi. Tunaweza tukapata maafisa kodi wakaajiriwa kwetu, tukapata makamishna, tukapata marais. Kwa hiyo na sisi pia tunatambua kazi mnaofanya. Kwa hiyo tumekuja kuwasapoti na kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa kwenye mazingira mazuri, ili baadaye wawe kuwa watoto wazuri na pengine wawe viongozi, wawe wananchi bora na waweze kusaidia taifa. Kwa hiyo ningependa hilo litambulike. Kwa hiyo kipekee kabisa niwapongeze na niwatie heshima tu, niseme tuko pamoja. Sio mara ya kwanza kuja hapa, tuko pamoja na tutaendelea kuja. Lakini pia niwapongeze kwa, tumesikia hapa pia mna mradi. Mimi mara nyingi ni sehemu ambayo nimetembelea sijawahi kusikia sehemu kuna mradi. Kwa hiyo kumbe hawa watoto pia wanaandaliwa vizuri. Kilimo ndio sehemu ambayo inaajiri watu wengi. Kwa hiyo hawa mkiwapa stadi za kilimo, manake tayari wana nyenzo ya kwanza ya kujitegemea. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa kidogo. Sehemu nyingine sijawahi kusikia. Kwa watoto kama hawa wanalelewa tu, lakini kama mna hivyo basi ni jambo zuri tu, tuendelee kulisimamia. Lakini pia changamoto tumezipokea ikiwemo ya chakula, sare za shule, usafiri, vitanda, magodoro na mito. Niseme tumezipokea na wenzangu, lakini kwa leo tumewaletea vitu vingi ikiwemo ni chakula. Kuna maharage, kuna mchele, kuna sabuni na vitu vingine vingi ambavyo tumevileta leo. Hata wakati tunaweka hivi na wenzangu ni vingi kidogo. Nikawa naambia sasa hivi mbona ni vingi? Hichi kituo kikoje? Wakasema hapana, yani hivi vikienda pale vitawasaidia. Kwa hiyo ni vingi kweli kweli. Mmeviona hapo. Mimi mwenyewe nimeshusha mpaka nikatoka jasho. Baadaye nikajitoa kidogo. Yaani sasa hii shughuli sasa hii ishakuwa kubwa hii. Kwa hiyo leo tumekuja hivyo, lakini niseme tuko pamoja. Haya yote ambayo mmetuambia tumeyanote, na sisi tukitoka hapo tunaenda kuyafanyia kazi. Tutaenda pia kushirikishana na wenzetu, lakini pia tuna wadau mbalimbali pia tutawaambia. Lakini pia nitoe wito tu kwa taasisi zingine za serikali na binafsi. Hichi kituo ni kituo cha kijamii. Kwa hiyo pengine tunahitaji kuwatia moyo, tunahitaji kuwashika mkono. Kwa hiyo taasisi zingine za kiserikali, lakini zile binafsi pia niwakumbushe tu pia sisi sote tuna jukumu la kuwasupport. Kwa hiyo kile ambacho tunacho basi tuweze kuwashika mkono wenzetu. Tumeona hizi changamoto za magodoro, vitanda, basi kwa namna ambayo tunaguswa kuna taasisi zetu au watu binafsi. Kuna ndugu zangu waandishi wa habari hapa tumekuja wote. Kwa hiyo pengine hata kitanda kimoja ukileta, mwingine akileta kingine, basi matokeo yake baada ya muda fulani hizi changamoto zote zinaondoka. Kwa hiyo pia mwisho kabisa ni washukuru kwa niaba ya wenzangu kwa kutukaribisha, lakini pia niwapongeze kwa ibada hii ambayo mnaifanya. Hii ni ibada kubwa sana hii.